Sitamruhusu aende mpaka ajaze tenki langu.
Maji ni ya thamani kuliko dhahabu hapa. Wanahitaji maji zaidi ya kitu chochote.
Ahmed ni dereva wa lori kutoka Hasaka. Anaendesha lori ambalo ni moja kati ya malori 800 yanayomilikiwa na watu binafsi, ambayo ndiyo chanzo pekee cha maji kwa wakazi wote wa eneo hili. Kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, majira ya joto yanazidi kuwa na joto kali linalofikia hadi digrii 50. Mito kwa sasa inatiririka kwa muda mfupi kila mwaka na ukame uliokithiri umerekodiwa kwa miaka 4 iliyopita. Na mambo yamekuwa mabaya zaidi, kwani kituo cha maji kinachosambaza katika jiji hilo sasa kiko chini ya udhibiti wa Uturuki na hatimaye kukataa usambazaji wa maji mjini humo. Uchunguzi wa BBC Eye uligundua kuwa mashambulizi ya Uturuki dhidi ya usambazaji wa maji na umeme katika eneo hilo yanaweza kuwa ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa. Lakini Uturuki inasema inawalenga magaidi. Serikali ya Uturuki imeiambia BBC kwamba wana haki ya kujilinda dhidi ya PKK. Usalama wa raia ndiyo kipaumbele chao kikuu, na madai ya Umoja wa Mataifa kuwa wamefanya uhalifu wa kivita hayana msingi.